Mstari wa 16 anasema, kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahim aliye baba yetu sisi sote. Umeona, kwa mara ya kwanza ilienda kwa uzao wake, ijapokuwa alipokea kwa nini? Kwa imani. Lakini ili iwafikie mataifa, anasema ilitoka katika imani ili kwa njia ya neema, ili kwa njia ya neema ile ahadi iwe imara kwa wazao wote. Kwa hiyo
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana sana. Ni kama miezi miwili au mitatu iliyopita, kwa wale ambao wamefuatilia masomo yetu katika grupu la Mjue Mungu, tunaweza kukumbuka kwamba kuna somo moja ambalo nilifundisha. Hilo somo linasema mtu yeyote aliyeokoka ni kuhani, ni mshindi na mtawala, pia ni mrithi kwa Mungu mwenye haki ya mzaliwa wa kwanza kupitia Kristo. Niliainisha vipengele vichache ambavyo nilikuwa nikifundisha kwa awamu awamu. Yaani tulitazama kipengele cha kwanza, habari za urithi. Katika habari hizo tukaangalia mambo mawili yanayoweza kumfanya mtu apoteze haki ya mzaliwa wa kwanza. Yaani pale mtu anapokuwa ameupokea wokovu, tunahesabu ni mrithi mwenye haki ya mzaliwa wa kwanza ambayo ameipata kupitia njia ya Kristo. Lakini kuna mambo mawili ambayo yanaweza yakamfanya mtu apoteze ile haki ya mzaliwa wa kwanza. Tena tukaangalia habari za ukuhani. Tumepataje ukuhani? Kwa sababu tunajua katika maandiko sehemu nyingi sana walikuwepo makuhani na wakawepo Walawi wakati wa Musa, na Yesu Kristo pia amekuja kuwa kama kuhani. Lakini sisi tumeupataje ukuhani? Maana haitoshi tu kueleza kwamba kwa sababu Yesu ni kuhani na sisi tuliompokea Kristo ni makuhani, lakini inafaa tutambue kwa kina tumepataje ukuhani na kuhani ni nani, kazi ya ukuhani ni ipi, ili kama kweli tu makuhani tunakiri kuwa ni makuhani, tufanye kazi ya kikuhani. Kwa hiyo nikaelezea hicho, na cha mwisho nilielezea habari za utawala kwamba sisi tu watawala na ni washindi, na hapo pia nilifafanua kwa kina. Sasa nimeona kuna umuhimu wa kurudia somo hili ili niliunganishe lilete maana nzuri, kwa sababu wengine walipopata kipengele cha kwanza hawakuweza kupata cha pili, na wengine hawakuweza kupata cha tatu, wakawa wamepata tu kimoja katika hivyo. Kwa hiyo maana ile inakuwa haijakaa sawa sawa. Sasa basi nianze kwa kusema nitaenda kimaandiko, andiko mpaka andiko, ili iwe ni vizuri sana kunielewa. Kwa utangulizi nianze tu kusema tumepataje kuwa makuhani, na ndivyo nilivyouliza hata kwanza. Tumepataje kuwa makuhani? Kwa maana Mungu alinena na Walawi kwa kinywa cha Musa katika Hesabu 18 mstari wa 7 akisema, nawe na wanao pamoja nawe mtautunza ukuhani wenu kwa ajili ya kila kitu cha madhabahu na kwa ajili ya vile vilivyomo ndani ya pazia, nanyi mtatumika, nawapeni ukuhani kuwa utumishi wa kipawa, na mgeni akaribiaye atauawa. Hivyo ndivyo Mungu alivyonena na Musa kwa habari ya Walawi. Lakini pia tumepataje haki ya mzaliwa wa kwanza ambamo ndani yake tunao urithi? Tunajua kuwa Reubeni ndiye mzaliwa wa kwanza na haki ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa ni yake, lakini kwa kutenda dhambi ile haki ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu, na kwa Yuda ndiko zilikotajwa ahadi za utawala kama yasemavyo maandiko. Tukiangalia Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5:1-2, anasema, na wana wa Reubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, Lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena nasaba isihesabiwe kwa kuifuata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza, kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze, na kwake ndiko alikotoka mtawala. Basi bali haki ile ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Kwa nini nimeamua kutumia neno hili? Ili kupata urithi wetu, ukuhani wetu na utawala wetu. Yakobo ndiye baba wa mataifa 12 na Yesu ametoka katika uzao huo huo, yaani kwa Yuda ambaye ni miongoni mwa hao 12. Lakini kama unafuatilia Biblia vizuri, vile vizazi vilikuwa vinapokea baraka. Yakobo alibariki vizazi vyake vyote, yaani kila kizazi kilipata baraka kwa jinsi yake. Sasa hapa kuna vizazi vitatu vikuu ambavyo ni kielelezo, tunatakiwa kuvifuatilia vizuri ili kuelewa. Tunaposema kwamba tumepata ukuhani, tumepata urithi na sisi ni watawala, ni kwa namna gani? Kwa neno hilo tulilolisoma tunatambua kuwa katika Yuda ndiko alikotokea Yesu, na wala sio kwa Reubeni, wala sio kwa Walawi, na wala sio kwa Yusufu. Kwa nini tusiseme kuwa sisi tuliompokea Yesu ni watawala tu? Ingetosha kusema hivyo kwamba sisi tuliompokea Yesu ni watawala, kwa maana Yesu ni uzao wa nani? Uzao wa Yuda. Nasi tumekuwa watawala kupitia yeye, na mamlaka tumeipata kupitia yeye aliye mzao wa Yuda. Tunawezaje kusema kuwa sisi ni makuhani ikiwa Yesu hakutoka kwa Walawi? Kwa sababu Lawi ndiye aliyezungumziwa habari za ukuhani. Tena tunawezaje kusema kuwa sisi tu warithi ikiwa haki ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu wala sio Yuda? Sijui ninaeleweka hapo katika hayo maswali. Sisi ilifaa tuseme tu kwamba ni watawala, kwa sababu Yuda ndo aliyeambiwa kwamba kwako atatoka mtawala, na tunaona katika Yuda alitokea Yesu. Ilikuwa inatosha sisi tuseme kwamba ni watawala. Je, huo ukuhani sisi tumeupataje kwa Yesu? Ni muhimu kujua kwamba sisi tuliompokea Yesu tumepokea mambo makubwa kwa makusudi ya Mungu yasiyoweza kuzuilika, ili baraka zote walizopewa wana wa Israeli kwa kufuata makabila yao zikusanywe na mtu mmoja aliyetoka katika kabila la Yuda ambaye ni Yesu Kristo, kisha zitawanywe kwenda kwa mataifa kwa njia ya kumwamini yeye. Kwani zilipokuwa kwa Yakobo au Israeli aliye baba, ziliwaendea wana 12, hazikuwafikia mataifa mpaka hapo alipozaliwa Yesu. Na kupitia huyo tumekuwa makuhani, watawala na warithi. Tuanze kipengele cha kwanza cha urithi. Je, tumepataje haki ya mzaliwa wa kwanza ambamo ndani yake tunao urithi wa mbinguni? Sote tunajua ya kuwa Mungu akikusudia jambo lazima atatimiza na neno lake litadumu milele. Ikiwa Mungu amekusudia kufanya jambo kupitia mtu fulani, lazima litafanyika. Hata ikitokea mtu yule amekufa au amelala katika Bwana na lile kusudi la Mungu halijatimilika bado, Mungu atainua mtu mwingine wa kulibeba lile kusudi ili lipate kutimizwa. Ukisoma katika Ayubu 42 mstari wa 2 anasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Mtu anaweza akawa amebeba kusudi la Mungu kwa njia zake yeye mwenyewe akasababisha kusudi lisitimie, lakini hiyo concept au hilo tendo la mtu kusababisha kusudi lisitimie sio kwamba amelifunga na kwa Mungu lisitimie. No, Mungu atainua tu mtu mwingine ili lile jambo liweze kutimia. Lakini pia Inawezekana ni mpango tu wa Mungu, mtu aliyebeba kusudi fulani asifikie ule mwisho wa lile kusudi. Mungu anainua mtu mwingine wa kufikia mwisho wa lile kusudi. Tukumbushane kidogo, tunazijua habari za Eliya Mtishbi, jinsi alivyomtukuza Mungu mbele ya watu na mbele za manabii wa Baali, kiasi cha kuomba moto ukashuka. Tena kwa vazi lake maji ya mto Yordani yalikauka. Alipotimiza wakati wake akanyakuliwa. Aliponyakuliwa hakuondoka na kile kipawa, bali alikiacha kwa Elisha nabii. Habari hizi utaziona katika Wafalme wa Pili sura ya 2:15. Anasema, na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomuona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Kwa hiyo naye Elisha ukifuatilia utaona alitenda mambo mfano wa yale yale aliyotenda Eliya. Wakati ule Elisha anamfuata Eliya, nakumbuka kwamba Eliya alitumia vazi lake akachapa kwenye maji, maji yakakauka wakapita. Naye alipopokea kile kipawa Elisha, wakati anarudi alipitia njia ile ile. Alipofika pale kwenye ule mto akaita akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya? Akatumia vazi lile lile alilolipata kwa Eliya akachapa maji akakauka. Kwa hiyo hata kwa habari za unabii alifanya vile vile, yani ikiwa inadhihirisha kwamba roho ya Eliya iko kwa Elisha ili Mungu apate kutimiza lile kusudi lake. Lakini hata Elisha alipofikia mwisho wake akafa, haikuwa mwisho wa lile kusudi kutimilika. Muda mrefu ulipopita, kwa wakati uliokubalika, palitokea mtu anayeitwa Yohana. Yohana akaja kwa roho ile ile ya Eliya. Ukisoma katika Luka 1:17 anasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Sasa hapa tunaona kwamba imetoka kwa Eliya inakuja kwa Elisha, lakini bado ile roho inatenda kazi. Lakini kumbe kusudi la Mungu ni kwamba ile roho ije itimize kusudi lake kupitia Yohana. Hapa tunasema kwamba naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto. Ninaweza nikakukumbusha neno moja. Kwa nini wakati ule Eliya aliomba moto ukashuka? Kama unafuatilia utakumbuka kwamba hile ilisababishwa na watu kuwa kwenye njia mbili, wengine wanamwabudu Baali, wengine wanamwabudu Mungu. Sasa Eliya alipoona kuna watu wanaenda kwa kusitasita, wengine yani hawana uhakika na Mungu wao, wengine wanaabudu huku, wengine huku, akafanya hili tendo ili kudhihirisha au watu wapate kutambua kwamba yupi ni Mungu anayestahili kuabudiwa.
Yaani kwa tendo lile alilokuwa amelifanya Eliya, alikuwa anawatilia waasi akili ya wenye haki ili waondokane na ile hali ya kuasi kulikotokana na kumwabudu Baali hapo walipomwacha Mungu, na baadaye wapate kuwa na akili za kumtambua aliye wa haki ni nani, ili wamfuate Mungu, wawe na akili za wenye haki. Na kwa namna ile aliigeuza mioyo yao imwelekee Mungu. Sasa hata Yohana ndicho kinachokuja kufanyika hapa. Ina maana kuna kitu fulani alikiona Mungu kwa watu wa kizazi kile. Kwa hiyo Yohana alitangulia ili kuigeuza ile mioyo ya watu imwelekee, yani ile mioyo ya watu ambao waliishi katika uasi, akawatilia akili ya habari za anayekuja, ili akili zao zimwelekee Mungu, wakimtazamia yule, anayekuja, yaani Yesu Kristo.
Haitoshi. Nimesoma habari fulani katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 4 mstari wa 16 mpaka 18. Nikaona kuwa Kaini alimzaa Henoko, akazaliwa Metushaeli, na Metushaeli akamzaa Lameki. Lakini kizazi kile Mungu alikichukia kwa sababu ya uovu wa baba yao Kaini. Ndipo Mungu aliinua kizazi kipya na safi ili kulibeba kusudi la Mungu. Kwani baada ya Habili kufa, ibada nazo zilikoma, lakini alipozaliwa Seti ibada zikaanza. Soma hilo katika Mwanzo 4:28 mpaka 26. Anasema Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Mstari wa 26 anasema Seti naye akazaa mwana akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Nilipoendelea kufuatilia tena katika Biblia kujifunza, nikaona kuwa kizazi kile cha Kaini kimerudi kwa namna nyingine kupitia Seti. Kwani Seti alimzaa Henoko, naye Henoko akamzaa Metusela, na Metusela akamzaa Lameki. Yaani majina yale yale yaliyokuwa katika kizazi cha Kaini wanabatizwa wana wa Seti. Hilo utaliona katika Mwanzo 5:25 mpaka 29. Lakini baada ya kuwa nimeona hayo yote, nilijiuliza kwamba kwa nini majina ya wana wa Kaini, Kaini alimuua ndugu yake, tunakumbuka. Majina ya wana wa Kaini wanapewa wana wa Seti. Kwa nini? Kitu nilichokuja kugundua kwamba wenzetu tangu kizazi kile mpaka kina Ibrahimu huku, majina yalipokuwa yanatolewa yalikuwa yanatolewa kwa kusudi. Kwa hiyo hapa nikagundua kuwa pana siri katika jina ili kusudi la Mungu litimilike. Palikuwa na haja gani wana wa Seti wapewe majina yale yale waliopewa wana wa Kaini? Palikuwa na haja gani? Bila shaka utagundua kwamba Mungu alitaka kuhifadhi haki yake kupitia Nuhu mwana wa Lameki hapo atakapouangamiza ulimwengu kwa gharika. Maana huyu ndiye aliyetoka kwa Seti mwana wa haki. Kwa kuwa kile kizazi cha Kaini Mungu alikichukia, lakini alikuwa na haja ya kutimiza makusudi yake. Nimetangulia kusema hapo kwanza kwamba mtu ambaye kama mtu amemchukiza Mungu naye alikuwa amebeba kusudi fulani la Mungu, hatasababisha Mungu asilitimize lile kusudi. Lazima Mungu atatimiza. Basi hata katika ahadi zile alizonena Mungu kwa Ibrahim, habari za urithi na baraka nyingi, tunaona ya kuwa zinaanza kwa uzao ambao ni wana 12 wa Yakobo, na kila mtu miongoni mwao alipokea baraka zake, ndipo baadaye zinawaendea mataifa. Tena tumeona kuwa Yakobo alimzaa Reubeni, naye ndiye mzaliwa wa kwanza ambaye ni mrithi, akamzaa na Yuda, na katika uzee wake akamzaa Yusufu. Lakini ile haki ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu ambaye sio wa kwanza. Hii ilikuwa ni ahadi na kusudi la Mungu ambalo hapana budi litimilike kwa wakati ujao. Yakobo ni mwana wa Isaka, hilo tunalifahamu, pamoja na ndugu yake Esau. Hawa ni mapacha, lakini Esau ndiye aliyeanza. Hivyo hata maandiko yanaonyesha kuwa haki ya mzaliwa wa kwanza ni ya Esau. Lakini Yakobo alinunua haki hii ya mzaliwa wa kwanza kutoka kwa ndugu yake Esau kwa chakula cha dengu. Nifuatilie vizuri hapo. Aliinunua hii haki ya mzaliwa wa kwanza kwa chakula cha dengu kutoka kwa ndugu yake ambaye ni Esau.
Kwa hiyo hata ijapokuwa hakuwa mzaliwa wa kwanza, alipokea haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwa njia gani? Kwa njia ya kuinunua. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwa mwanaye Yusufu, maana naye hakuwa mzaliwa wa kwanza, lakini alipata haki ya mzaliwa wa kwanza baada ya kuwa Reubeni ametenda dhambi. Kwa hiyo Yakobo na mwanaye Yusufu wote hawakuwa wazaliwa wa kwanza, lakini haki ya urithi iliwaendea wao. Ulipofika wakati ambao Mungu alitaka kutimiza ahadi zake kwa mataifa, katika kizazi cha Yuda mwana wa Yakobo palizaliwa Yakobo mwingine aliyemzaa Yusufu, ili kama jinsi baraka zilivyotoka kwa Yakobo baba yetu kwenda kwa uzao wake, yani watoto 12, vivyo hivyo kupitia Yakobo huyu mwingine baraka zikusanywe ziende kwa mataifa. Ndio maana na Yakobo huyu mwingine alimzaa Yusufu kuwa kama mzaliwa wa kwanza. Sasa kumbuka, nilipokuwa nikisema kusudi la Mungu lazima litimilike, nilitoa mfano wa kizazi cha Kaini kwamba watoto wa Kaini, majina ya watoto wa Kaini walikuja wakapewa watoto wa Seti. Yaani tuliona kwamba Kaini alimzaa Henoko, pakaja pakazaliwa Metusaeli, pakaja pakazaliwa Lameki. Na kwa Seti hivyo hivyo alizaliwa Henoko ambaye alitwaliwa kama unakumbuka. Akaja akazaliwa Metusela, akaja akazaliwa Lameki. Yaani vile vile sasa tukaona kwamba kuna kusudi la Mungu lilikuwa linataka kutimilika katika yale majina yao yale. Sasa hata hapa Yakobo alipopewa jina la Yakobo alikuwa bure, na ndio maana hata baadaye alipewa jina la Israeli. Kwa lile tu jina la Yakobo limebeba ule uzao, ile haki ya mzaliwa wa kwanza ambayo alinunua ikawa yake, ikawa limebebwa na hilo jina. Sasa hapa baadaye tunaona Matani anakuja anamzaa nani? Anamzaa Yakobo tena. Na huyu Yakobo tena anamzaa Yusufu mwingine. Kwa hiyo kama Yakobo mwana wa Isaka alivyomzaa Yusufu, wale wote haki za mzaliwa wa kwanza zilienda kwao. Sasa na hapa Mungu amefanya kitu kingine ambacho yani ni vigumu sana kukiamini, lakini ndivyo kilivyo, kwamba Mungu ameurudisha ule uzao kwa namna nyingine ili uende kwa mataifa, ile ahadi ya kwamba Ibrahimu atakuwa baba wa mataifa itimilike. Maana tumeona pale mara ya kwanza Yakobo mwana wa Isaka alipozaa wale 12, baraka zote alizokuwa nazo ziliwaendea watoto 12, hazikuwaendea mataifa. Sasa hapa tukasema kwamba ile ilikuwa ni ahadi. Sasa hapa anazaliwa Yakobo ambaye amemzaa Yusufu, ambaye amemzaa Yesu baba, ambaye ndo njia ya sisi kupokea urithi, kuwa ni warisi pamoja na baba yetu Ibrahim. Sijui kama ninaeleweka vizuri, lakini ninaamini ninaeleweka. Kuna kitu hapo nimetaka ukielewe vizuri. Tusome Mathayo 1:15 mstari wa 16. Inasema Eliudi akamzaa Eliazari, Eliazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Sasa basi, ili ile haki iwe ni ya mzaliwa wa kwanza kweli, na wala sio kwa kununua kama alivyofanya Yakobo baba yetu. Kwa maana tumeona alimwambia Esau ndugu yake hivi, tazama Mwanzo 25:31 anasema, Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Ndivyo Yakobo alivyomwambia. Sasa wakati huu tunaona kuwa Yakobo huyu aliyezaliwa na Matani ni mzaliwa wa kwanza kweli. Kwa hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza inaenda kwake
kwa halali.
Na Yusufu aliyezaliwa na huyu Yakobo ni mzaliwa wa kwanza kweli. Okay, tuseme nini basi? Mambo yale aliyonenewa Yusufu ya kuwa haki ya mzaliwa wa kwanza amepewa Yusufu ilikuwa ni ahadi ya mambo yajayo.
Kwani tumeona kuwa yeye aliyepewa haki ya mzaliwa wa kwanza hakuwa mzaliwa wa kwanza, lakini sasa pametokea aliye mzaliwa wa kwanza kwa jina lile lile la Yusufu, akamzaa Yesu. Hivi ndivyo maandiko yanavyothibitisha akisema kwamba basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Hiyo iko Galatia 3 mstari wa 16. Sasa Yesu Kristo amezaliwa na Bikira Maria mke wa Yusufu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kuwa ni mzaliwa wa kwanza wa pekee, ili aichukue haki ya mzaliwa wa kwanza na kuwapa mataifa. Kwa sababu hiyo Yesu amekuwa mzaliwa wa kwanza wa mwili hata kiroho, kwani alizaliwa na mwanadamu kwa mapenzi ya Mungu. Kama ni hivyo, ndiyo maana tunasema kwamba na sisi nasi tu wazaliwa wa kwanza kupitia nani? Yesu Kristo. Na haki ya mzaliwa wa kwanza tuliyoipata kutoka kwa Kristo tumeipata kwa halali kabisa. Yesu yeye mwenyewe ametupatia urithi huu, na sio urithi wa mambo ya duniani. Kumbuka, sio urithi wa mambo ya duniani, ni urithi wa mambo ya mbinguni. Na kama ni baraka, ni baraka za mambo ya mbinguni. Kwani alipoona yeye mwenyewe kuwa ni mwana nasi tu watumwa, alizingatia neno hili kwamba mtumwa hana urithi isipokuwa mwana, lakini mwana akifa hapana budi urithi huu apewe nani? Mtumwa, kwani patakuwa hapana mwingine wa kumrithisha. Na kama mtumwa akirithi hataitwa tena mtumwa, bali ataitwa mwana. Kwa sababu hiyo Yesu akaona ni vyema afe yeye ili sisi tupewe ile haki ya mzaliwa wa kwanza na urithi utokao kwa Baba. Tazama Wagalatia 4 mstari wa 4 mpaka wa 8, anasema hata ulipowadia Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Lakini wakati ule, kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu, au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kurejea tena mafundisho ya kwanza? Sasa hapa anaeleza namna ile ahadi ambavyo sisi tumeipata kwa nani? Kwa Yesu. Kuna kipengele kifupi nikifafanue vizuri. Sikukifafanua wakati nikifundisha mara ya kwanza, lakini saizi nikifafanue vizuri. Kuna watu wanalewa baraka kwa sababu hawajui baraka tulizozipata kwa Ibrahim kupitia Yesu ni kitu gani. Ukisoma Warumi 4 mstari wa 13 anasema hivi: kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahim na uzao wake, si kwa sheria, bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Alipewa Ibrahim na uzao wake. Uzao wake ni upi? Isaka, Yakobo, wana 12. Hapo bado haijaenda kwa mataifa. Sasa ukisoma mstari wa 16 ndipo utatambua urithi unaozungumziwa au baraka tulizozipata kwa Ibrahim ni zipi. Mstari wa 16 anasema, kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahim aliye baba yetu sisi sote. Umeona, kwa mara ya kwanza ilienda kwa uzao wake, ijapokuwa alipokea kwa nini? Kwa imani. Lakini ili iwafikie mataifa, anasema ilitoka katika imani ili kwa njia ya neema, ili kwa njia ya neema ile ahadi iwe imara kwa wazao wote. Kwa hiyo tunaposema kwamba tumerithi baraka kutoka kwa Ibrahim, hatuzungumzii mambo yanayoonekana, mali na utajiri. Anasema ili kwa njia ya neema. Sasa kama ni kwa njia ya neema, na hiyo neema ilitoka katika ile imani ili iwe ni kwa wazao wote, baraka tunazosema kwamba tumezipata kutoka kwa Ibrahim nasi ni mrithi pamoja naye kwa njia ya Kristo ni neema. Neema ndiyo baraka. Kama mtu akisema ni uzao na utajiri, ninaweza nikakwambia kitu kimoja. Wakati Ibrahimu yupo na anapokea hizo ahadi, akina Farao walikuwepo, na wakati huo nchi ya Ibrahimu ilikuwa na njaa. Farao alikuwa ni tajiri, na mataifa mengine yalikuwepo na mali walikuwa nazo. Lakini huo ni mfano tu wa kwanza. Wapo wengi wameokoka ni matajiri. Kabla hawajampokea Kristo na kuwa mrithi pamoja na Ibrahim, walikuwa na mali, walikuwa na akaunti zimejaa pesa na kila kitu. Baadaye wakampokea Kristo. Sasa je, tutasemaje kwamba hivi vitu tunavyovifuata vya dunia hii ndio ahadi za Kristo kwetu, ndio ahadi za Mungu kwetu kutoka kwa Ibrahim? Sio hizo. Ahadi za Mungu ni neema, kama alivyosema. Anasema kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote. Sasa tunaposema baraka tumepata kwa Kristo na sisi ni warithi wa hizo baraka, ni neema. Na kama ni neema, basi hatuzungumzii mambo ya duniani, tunazungumzia mambo ya mbinguni.
Kwa sababu neema ya Kristo haikufunuliwa kwa ajili ya mambo ya dunia, imefunuliwa kwa ajili ya mambo ya mbinguni. Na sisi tumeipokea ili tupate kuwa warithi wa mambo ya mbinguni, sio ya duniani.
Kwa sababu hiyo, mtu yeyote aliyempokea Kristo asijidharau na kujiona hafai kitu. Hata ukikosa ya dunia, ujue ya kuwa una urithi wa mbinguni udumuo milele. Tena kila mtu na ailinde haki hii aliyopokea mzaliwa wa kwanza, ili asije akaipoteza na kujikuta anakosa kuingia mbinguni katika makao ya milele. Mimi nami mwanzo wa wokovu wangu nilipoona misukosuko mingi katika kuyatazama mambo ya urithi wa dunia, Mungu mwenyewe alisema na mimi. Huu sasa ni ushuhuda wangu. Nilisikia ile sauti ikisema kwamba nataka wewe upiganie urithi wa mbinguni udumuo milele. Usipiganie urithi wa dunia ambao ni wa kitambo tu. Sasa kuna mambo mawili yanaweza yakamfanya mtu apoteze haki ya urithi. Na hichi ni kipengele cha pili, mambo mawili yanayoweza yakamfanya mtu apoteze haki ya mzaliwa wa kwanza ambayo ndani yake tunao urithi.